Bwana, kuelekea katika mchezo wa kufunga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika ambapo mnyama Simba anamkaribisha Constantine Algeria. Leo ni naye mwanachama na shabiki mkubwa wa wekundu wa Msimbazi Albert Simba, tuzungumze kuelekea mchezo huo, lakini tunaelewa ya kwamba mchezo huo unaenda kupigwa bila mashabiki wa Simba kuiona timu yao. Albert, mambo vipi ndugu yangu?
Salama kabisa.
Kama kawaida.
Mungu ni mwema. Tupo tunapambana.
Umeshachangia wewe?
Tayari. Au nikuonyesha kwenye simu?
Umechangia bei gani?
10,000.
10,000. Wana Simba.
10,000.
Wana Simba. Wana Simba hamna.
10,000. Si umeona mpaka jana saa 9 kuna tulikuwa na bei gani? Tulikuwa na milioni 32.
32
Sasa leo tena itatangazwa tena jioni.
Na mpaka leo imetangazwa, mpaka muda huu imetangazwa milioni 48.
Mpaka Jumapili tumeshafunga hesabu. Yaani mpaka Jumapili kesho kutwa wakati tunacheza ile mechi sisi tushalipa ile faini yao ya CAF.
Wanakwambia kosa la mtu mmoja limefanya walibebe mashabiki wote wa Simba
Timu zote kubwa zimeshapata majanga haya. Kilichotokea ni baadhi ya wapenzi na filamu miemko ya soka. Ingawa binafsi sikuipenda kwa sababu imetukosti kama Simba. Wale washabiki walikuwa sio wengi kiasi vile, walikuwa zidi hata 20. Umeona? Alafu ukichukulia sisi tayari tushapata matokeo kwamba tuko vizuri kwamba tungewacha wazomee wapige makelele yao wafanye vyovyote wanavyotaka. Lakini sisi pale kwa mashabiki waelewa tungefanya swala la kuwashangilia tu wao. Yaani kuwaonyesha kwamba wao wajinga. Lakini unajua katika kila sehemu kuna watu wengine wako tofauti. Kwa hiyo umetokea mashabiki wa Simba ambao kidogo akili zao haziko sawa, Yaani anaamini anachokiamini kwamba yeye hataki wafanya wale na wenyewe wajirudishie. Basi ndio kilichotokea. Mbaya zaidi kimekuja kuikosti timu. Na ingekuwa ngumu sana mechi kama ingekuwa mechi ya maamuzi. Yaani tufanye, maana yangu ni kwamba kama ingekuwa mechi ya Yanga kesho na hawa
na MC Alger.
na MC Alger. Umeona? Ni uzuri kwamba sisi tayari tumeshavuka makundi. Unafikiri ingekuwaje kama ndo tunaingia Jumapili, afu hamna mashabiki, afu tunatafuta matokeo. Wakati unajua sasa mashabiki ndio wachezaji wa 12 kwenye uwanja. Kwa hiyo imetukosti kwa kweli. Kingine ambacho naona kimetugharimu, klabu imekosa mapato. Mashabiki baadhi ambao wanapenda mpira wamekosa kuenjoy mechi nzuri ambayo sisi tutaka tuifanye kama hiyo, kama Simba Day. Yaani uwanja ule ungekuwa kama Simba Day. Lakini kilichotokea basi kama Simba, kama mashabiki, kama mimi Simba, na acha kilichotokea basi kibakie kwa hivyo kwamba nafikiri hata siku nyingine mashabiki wa Simba watakuwa wamejifunza kutokana na makosa ambayo wameyafanya.
Naamini hili ni funzo mmelipata.
Ni funzo, ingawa klabu kubwa zote zinafanya zishafungiwa. Ukiona hujafungiwa hiyo sio klabu kubwa. Yaani Simba ni klabu kubwa, mashabiki wao ni wakubwa. Kwa hiyo kilichotokea ni moja ya michezo ambayo binafsi kusema sisi kosa ambalo tumefanya ni kosa ambalo ilikuwa lina maana. Umeona, ilikuwa lina maana kwa mashabiki wa Simba kufanya kitu kama kile. Lakini sasa kimeshatokea. Na adhabu ilikuwa kubwa zaidi, ilikuwa mechi mbili, lakini naona viongozi wamepambana, tumepunguziwa adhabu kwamba hiyo mechi moja. Na CAF nafikiri wenyewe wameangalia kwamba mashabiki bora wa mwaka jana tuliochukua sisi 2023 ni Simba Sports Club, umeona ndio mashabiki bora. Sasa ukiwafungia mechi mbili inakuwaje? Na CAF wenyewe wanapenda vibe ya Simba kwamba utapataje zile kwamba washangiliaji kama wa Simba Afrika hii. Maka washangiliaji wa Simba kujaza uwanja, Simba peke yake ndio tunaweza ile tukio. Kwa hiyo vitu kama hivyo binafsi vimetumiza, lakini hamna jinsi, lishatokea.
Kukosekana kwa mashabiki, unaona kabisa mnaenda kupata ugumu wekundu wa Msimbazi. Yaani unaona kabisa kuna ugumu ambao mnaenda kuupata katika mchezo wa kufunga hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Constantine, hasa hasa kwa timu yako wekundu wa Msimbazi Simba.
Kuna athari kidogo ambazo zipo, ingawa tayari Simba kama Simba wachezaji washacheza uwanja bila kuwa na mashabiki kwa tulivyokwenda kucheza kule, umeona. Kwa hiyo ile kidogo itawafanya wachezaji na mechi hii kuzoea. Yaani itakuwa imetusaidia kidogo kwa wachezaji wetu kwamba kuzoea kucheza bila mashabiki, lakini sio kwa mashabiki, sio kwa wachezaji wa Simba kwenye uwanja wa Taifa. Unajua uwanja wa Taifa Simba wanakuwa wanajaa sana, umeona? Na ndio mashabiki bora ni kuseme walikuwa tumepewa nafasi hiyo. Ingawa tumechafua kidogo rekodi yetu, lakini kutokucheza bila mashabiki nao inakuwa sio nzuri sana. Ingawa kwa mashabiki wa Simba, kwa wachezaji wa Simba binafsi naamini kwamba wameshacheza mchezo mmoja nyuma bila mashabiki. Kwa hiyo na wanachokijua Simba, wachezaji wa Simba mimi naamini wao wanaangalia hii mechi kwa sababu ya kukua, kuongoza ligi, kuongoza kundi kama alivyosema kocha Fadlu. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu, sio mechi rahisi. Tunataka tuongoze kundi ili tupate urahisi kidogo kwenye round, kwenye robo finali.
Kwamba sisi tunaweza kutembea, tunaanzia away afu ndio kumalizia kwa Mkapa ambapo mashabiki sasa tutakuwepo. Itakuwa balaa kubwa.
Kuna watu wanauliza kwamba kwani Mohamed Dewji ameshindwa kumaliza ili deni, yani hii faini ya CAF ameshindwa kumaliza kama mwekezaji mkuu, atoke tu alipie yeye kuliko kuchanganyishana mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Mashabiki wenyewe Simba kama sisi mashabiki na wapenzi tulikataa. Yaani kwamba tuliona mashabiki sisi ndio tumesababisha hii issue. Kwa hata tuwajibike sisi kama mashabiki. Watu kwenye makundi mengi mengi ya Simba supporter, umeona eh? Makundi mengi yalishauri kwamba hili swala tulibebe wenyewe. Yaani issue ya faini klabu isiingilie. Hata sisi tupambane nayo kwa sababu kama tulikuwa kuingiza watu 60,000 uwanjani na tukapata nini, kwa nini tushindwe kulipia 96,000 hiyo ya faini? Kwa hiyo mashabiki wa Simba waliomba wenyewe kwamba viongozi ili swala liache, sisi wenyewe tutapambana nalo. Na ukiangalia tunaenda vizuri kwenye swala la malipo. Umeona kama unavyosema wewe leo, umeona iko 48. Kwa hiyo tunataka sisi mpaka siku ya Jumapili ambayo ndio mechi yetu na Constantine tuwe tumemaliza ile deni.
Mmemaliza.
Tuwe tumemaliza. Jumatatu tuna clear tu kwamba faini imeshalipwa. Yaani CAF wenyewe washangae kwamba
Mashabiki wa Simba watakusema mjie mna umoja na kweli kweli
umoja kwa hicho kitu kiko wazi. Mashabiki wa Simba sisi zote tuko pamoja sana kwenye swala kama hili. Mashabiki wa Simba wanapenda kujitoa kwenye mambo mengi. Kwa hiyo binafsi kwa hilo naona liko sawa kwa mashabiki wa Simba na wapenzi, lakini ombi langu kubwa, lakini nafikiri mashabiki wa Simba wale baadhi ya waache miemko ya ajabu, yaani miemko ambayo haina faida. Umeona kwamba nafanya fujo baadaye, kama hivi mechi iko Jumapili, watu tumetulia, tunatafuta nafasi ya kuongoza kundi, afu tunaacha mashabiki wachezaji wetu wanafanya wako peke yao. Tumemlaumu sisi juzi Chemaloni kwamba kafanya blunder, si ndio? Sisi mashabiki. Kwa hiyo ndio wajue kwamba makosa yapo kwa kila mtu. Kwa hiyo sisi wachezaji wanaweza kufanya makosa na sisi tunaweza tukafanya makosa. Kwa hiyo yote kwa yote nafikiri tuwe wamoja kwenye hizi mechi ambazo zinakuja.
Hivi ukimwangalia mtani wako Young Africans sasa, ambapo sasa hivi tunahesabu masaa machache mno, kwa sababu zimebakia masaa machache sasa hivi, maana ukipunduka tu siku tayari hiyo hapo, dhidi ya MC Alger ambao unaonekana MC Alger amekuja kwa kujiamini mno kuelekea mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika. Mtani wako Yanga unampa nafasi gani ya kuvuka?
Iko 50-50 kwa sababu Yanga anahitaji matokeo, MC Alger wanahitaji draw. Kwa hiyo ni yule mtu ambaye atacheza kata zake vizuri. Binafsi kwa Yanga kwenye uwanja wa Mkapa wanajua kutendea haki. Ingawa wajua wanacheza na timu ngumu, sio timu ya kitoto. Wale nao ni Waarabu ambao wamejipanga, nao wanaitaka hii mashindano, wanaitaka nafasi ya kuungana na Al Hilal, kwenda kwenye hatua nyingine inayofuata. Kwa hiyo mashabiki hawa wachezaji wa timu ya Yanga binafsi wana kazi kubwa ya kufanya. Ingawa mimi na hapa 50-50. Ila ukiniambia kwamba inatakaje, mimi nataka wapigwe. Yaani ukiniambia natakaje, nataka wapigwe.
Kwa nini wapigwe? Uzalendo unaweka pembeni.
Uzalendo wa nini? Wewe usimuona msemaji wao akiongea sasa hivi kuhusu sisi tu kufungiwa mashabiki.
Mtiwe fimbo.
Sasa kama yeye anataka sisi tupigwe fimbo, sisi tufanyaje? Kwa hiyo mimi ukiniambia sasa hivi naambia tuache wapigwe kwa sababu
mashabiki wa Simba mpigwe fimbo.
Tupigwe fimbo. Sasa mimi ninachoongea ni kwamba wao nao hii mechi ikitokea wakishinda sawa, wakidraw sawa, wakifungwa sawa, kila mimi nataka mashindano, nataka matokeo. Si kuna matokeo matatu kwenye mpira. Yaani kwamba kuna kushinda, kuna kudraw na kufungwa. Si ndio? Mimi nataka hilo la kufungwa.
Young Africans apotee.
Apotee. Yaani akifungwa mimi kwako itakuwa furaha zaidi. Ingawa akitoa draw itakuwa hata inside nao itakuwa furaha zaidi. Ila wakifungwa, wakishinda itakuwa ni sawa kwao, wameshinda. Si ndio? Wameshinda sawa, lakini furaha yangu mimi kubwa itakuwa kama akipigwa. Wacha apigwe.
Bwana, mpaka sasa hivi watu hawanunui tiketi huko wananchi. Wamegoma.
Mashabiki wa Yanga siku zote wanapendaga vitu vya bure. Wangetangaza kwa kuna supu ndio ungeona kwamba uwanja ule. Lakini mpaka sasa hivi, yaani ukiangalia takwimu zao za ununuaji tiketi hazijafika 40%.
Wamegoma.
Kwa yote, yani zile sijui VIP gapi hazijafika 40%. Ni mashabiki wachache sana Yanga ambao wajitambua wanaweza kununua tiketi. Wale mpaka watangazie kuna supu. Hawasubiri kaza mwisho zile fungulia goli, watuvunjie mageti, wakivunja mageti wao sawa. Sisi tukimwa viti kelele. Kwa hiyo wote kwa wote bana, Yanga kama Yanga.
Lolote liwakute. Yaani mimi kwangu mimi nasema lolote liwakute. Yaani kwamba itakayotokea lolote lile mimi kwangu sawa.
Yanga lolote liwakute, maneno ya shabiki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba Alberto. Nilikuwa nikizungumza naye sasa kuelekea katika michezo hiyo ya kimataifa ya vilabu viwili vya Tanzania, mnyama Simba ambaye anaipiga siku ya Jumapili, lakini pia tumegusia kwa watani zake Young Africans ambao siku ya kesho wana kibarua zito dhidi ya MC Alger. Kwa Alberto, shukrani.
Pamoja sana.